EYO Laizer ameamua kumtolea uvivu producer S2kizzy baada ya kudai yeye ni msanii namba moja Afrika Mashariki kwa kutengeneza ngoma kali. Wakati amejibu ameyasema maneno hayo S2kizzy, ndipo ambapo EYO Laizer ambaye ni producer wa WCB ameweza kumjibu producer huyu kwamba yeye EYO Laizer ni producer namba mbili Afrika. Anasema yeye haongei sana, anatoa tu takwimu kwenye top 10 ya maproducer wakubwa Afrika, S2kizzy hayumo. EYO Laizer aliweza kutoa orodha yake ambayo ilionyesha maproducer 10 bora Afrika ambao kwa mjibu wa S2kizzy yeye ameweza kuonyesha hapa chati zake ambazo chati hiyo inasomekaga "Here are some of the top music producer in Africa", huku namba moja akimweka Young Jonn ambaye an Afrobeats producer who has become a superstar musician. Huyu ni producer kutokea Nigeria. Lakini namba mbili ikashikwa na Lizer Classic, a producer behind the beats from the Wasafi Classic Baby label WCB. Namba tatu ikashika na Horace Temple, a Ghanaian producer who has collaborated with artists like Kubla Khan and Shell Seng. Namba nne imeshikwa na Kidominde, producer produced Davido hit song called Fall, which became the biggest charting Nigeria pop song in the Billboard history. Namba tano imeshikwa na Kelpo, producer and CEO writer 10 songs on Burna Boy's album from album African Giant, kwenye ile album ya Burna Boy ambayo inajulikana kama African Giant. Basi huyu Kelpin ndiye ambaye alitengeneza nyimbo 10, lakini namba nyingine ni P2J, a London based producer who has worked with Don Cat, Chris Brown, Stormzy, Mario Her and Tiwa Savage. Huyu P2J yeye ni mtu ambaye anatengeneza magoma na ametengeneza magoma ya wasanii kama hao akiwemo Chris Brown. Namba nyingine inafuata ni Sarz, an award winning producer who has worked with Nigeria singer Nilola. And namba nyingine ni 10 Afrobeats producer who become superstar musician. Hizo ndio orodha ambayo imeweza kuitoa Lizer Classic baada ya S2kizzy kuonesha kwamba yeye hakuna msanii yoyote ambaye, hakuna producer yoyote ambaye anaweza kumfikia kwa sasa kwa hapa Bongo, kwa kuwa yeye ana takwimu nyingi zaidi, lakini pia amekuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali, lakini pia amekuwa nominated kwenye Grammy. Ndipo ambapo Lizer kadai kwamba yeye anamjia na takwimu ambazo zinaonyesha yeye anashika namba mbili kwa kutengeneza ngoma kutokea Wasafi Classic Baby Lebo ambayo inajulikana kama WCB Wasafi. Hivyo ndivyo ambavyo battle inaendelea kati ya Lizer na S2kizzy, ambapo Lizer anatengeneza ni mastering na